Yo. Asante, thank you very much. Mbaito mwĩ aseo. Ikalai nthĩ. Ndinamukethia keli mwĩ aseo. Mwĩai nĩ mũseo. Na mavinda othe. Ngethia ngethi cia ulu kiseve seve. Ngethia 7 7 7 7 7 7. Hey, leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Kilome mmetokelezea? Leo ni leo. Wana Kilome wote wako area? Mumekuja kwa sababu ya huyu mama. Kana ka Viki. Kana ka Viki. Na mimi na kana ka Viki. Kana ka Viki kanatosha akatoshi. Huyu mama anatosha atoshi. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Wacha nione salamu ya kana ka Viki, kana ka Viki, kana ka Viki, kana ka Viki. Hey. Simama anatosha jameni. Ehe. Pia mkasema mkuje musalamie jirani yenu huyo anasimama hapa mbele yenu. Eh? Ni musie kana ti musie? Kuko Kilome ni musie kana ti musie? Wangapi wanasema tuko musie, tuko musie, tuko musie, tuko musie, tuko musie? Bas, leo tumekuja hapa, viongozi wale mnaona hapa, wale wameshaongea wakatoka. Tuko tuna madhumuni moja, tuko na lengo moja. Lengo limetuleta hapa sio maneno ya campaign, sio maneno ya kura, kwa sababu hakuna kura inapigwa saa hii, hakuna kampeni inapigwa saa hii. Iko kampeni saa hii? Iko kura imetangazwa? Kura ni 2027. Lakini tumekuja hapa kwa sababu siku ile tulikuwa tunaomba kura tukiongozwa na rais, tulisema Mungu akitujalia tupate nafasi ya kuongoza, tutaweka bidii ya kusaidia na kusimama na watu ambao kiuchumi wako chini, wananchi wengi, tujaribu kuwaweka nguvu na njia zozote zile, wapanue maisha yao, wapanue biashara zao, kwa sababu hakuna kazi ndogo. Kazi ya mama mboga ni kazi, kazi ya bodaboda ni kazi, kazi ya mkokoteni ni kazi, kazi ya kinyozi na saloon ni kazi. Bora hapo ndio mtu anatoa riziki na mkate wa kila siku. Tukasema kazi ni kazi. Mnakumbuka tukisema kazi ni kazi jameni? Alafu tukasema vile vile ya kwamba kwa sababu kazi ni kazi, serikali itafanya juhudi zote kuhakikisha ya kwamba wananchi walio mashinani, wananchi ambao hali yao ya kiuchumi iko chini, tumetafuta namna za kuwainua, ile tuliita bottom up. Mnakumbuka bottom up? Mnakumbuka maneno ya bottom up? Si tulisema wale wako chini tujaribu kuwainua, tuwashike mkono, tuinuane kama taifa, kusiwe na watu wengi wanateseka, tuwe tunajaribu kuinuana ndio tuwe na nchi ambaye iko na usawa. Tukasema hiyo inaitwa bottom up. Inaitwa bottom, inaitwa bottom, inaitwa bottom. Hiyo bottom up ndio imetuleta hapa siku ya leo, kusimama na nyinyi leo ambapo hakuna campaign, hakuna kura inapigwa, tusimame na nyinyi leo. Ndio siku ya campaign, wakati Watu wanakuja huku kuomba kura, mnawauliza nyinyi mlikuwa wapi? Kweli si kweli? Kwa hivyo hiyo ndio imetuleta hapa. Hatujakuja hapa kuongea sijui siasa ya huyu, siasa ya ule. Tumekuja hapa kusimama na wana Kilome, kuwapatia nguvu kidogo, kuwapatia motisha, kuwaambia tunawajali, ile kidogo tuko nayo kuwapatia na kugawawia, ili hata nyinyi, hata kama biashara yako ni ndogo, ipate nguvu kidogo, uweze kupeleka watoto wako shule na uweze kupata riziki ya kila siku. Tumefanya makosa? Iko makosa kusimama na wananchi? Hakuna makosa? Tuendelee na hii program, tusiendelee? Tuendelee na hii plan ama tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Wacha kabla ya hatujafanya ile mchango tunafanya hapa ya vikundi, niwaeleze ile safari ambayo serikali imesafiri tangu tuingie mamlakani mwaka wa 2022. Nakumbuka wakati huo wa 2022 September, nchi ya Kenya uchumi ulikuwa umezoroteka ukafika mahali haijawahi fika tangu dunia iumbwe. Sio kwa sababu serikali ilikuwa na makosa, ni kwa sababu kama mnakumbuka vizuri, mwaka wa 2020 na 2021 kulikuja ile ugonjwa hatari ya corona ambayo ilisababisha uchumi wa Kenya na nchi nyingi duniani ifungwe, biashara zikasimamishwa, mahoteli yakafungwa, vinyozi vikafungwa, masoko yakafungwa, matatu zikasimamishwa, watu wakaambiwa wasiende sokoni, wasiende kazini kwa mwaka mmoja, karibu mwaka na nusu. 2020 to 2021, ile kufungwa kwa uchumi kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19 corona ndio ilisababisha ile hali Rais Ruto alikuta wakati ameapishwa kuwa rais wa Kenya. Ndio unaona siku ile kulikuwa na maandamano kila mahali kwa sababu bei ya unga ilikuwa imepanda, inapanda, inapanda kila siku inapanda. Ilikuwa imefika kilo 2 ya unga wa ugali ilikuwa 250 shillings. Ndio ikakuwa na maandamano ya unga. Wananchi wakasema punguza gharama ya maisha, punguza bei ya unga. Mafuta ya petroli ilikuwa 217 lita moja, 217. Sukari kilo 2 2022 ilikuwa shilingi 520, 2 kilos of sugar. Hapa katikati hii miaka miwili na nusu imepita, tumejaribu kwa kiasi kupunguza gharama ya maisha kwa kiasi. Bado hatujafanikiwa vile tungetaka. Lakini bei ya bidhaa muhimu haiko mahali ilikuwa 2022, imepungua kiasi. Na bado tunakazana, tuko na miaka ingine miwili na nusu ili hiyo bei ya bidhaa muhimu iendelee kushuka hata zaidi, mwananchi wa kawaida apate nafuu. Ile unga ambayo ilikuwa 250 sasa ni 165, na bado tunakazana ifike 120, ifike hata 100 kwa kilo 2. Ile sukari ilikuwa 520 imepungua sasa ni 340 kilo 2. Tunajikaza hiyo kilo 2 ikuje chini ya shilingi 200 na kilo moja ikue chini ya shilingi 100. Tunajikaza ile petroli ilikuwa 217 kwa lita imepungua kiasi. Kila mwezi umesikia serikali inasema tumepunguza mafuta shilingi 2, mwezi ingine shilingi 5, mwezi ingine shilingi 3, mwezi ingine shilingi 7. Kutoka 2022 mpaka sasa ile petroli ilikuwa 217 lita moja imefika kama 174, na bado tunakazana ipunguke hata zaidi. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Tuendelee tu kupunguza gharama ya maisha. Tuendelee na hiyo kazi.
Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi ni ya mwananchi? Unajua watu matajiri wale wameshiba kule Nairobi hawajui maana ya kupunguza bei ya unga hata kwa shilingi 50, hawaoni maana. Kwa sababu hata ikigharimu shilingi 1000 watanunua. Ndio unasikia wakisema hakuna kazi imefanywa. Waulize unga ilikuwa pesa ngapi siku ile na leo ni pesa ngapi. Kwa mwananchi wa kawaida hata kupunguza unga kwa shilingi 30, shilingi 20, hiyo iko na maana kubwa sana kwa familia ambazo ziko huko chini mashinani. Jambo la pili tukasema hili wananchi walio wengi wafaidike, tutajaribu kuangazia mambo ya kilimo. Kilimo cha mahindi, kilimo cha sukari, kilimo cha majani chai, kahawa na vitu vingi ambazo vinakuzwa hapa Kenya, na maziwa, wale ambao ni wafugaji. Ndio umeona leo today sasa kuna mahindi ya kutosha. Hatuagizi mahindi kutoka nje. Kwa sababu tulifanya nini? Serikali iliweka pesa kwa fertilizer ama mbolea ambayo imepunguzwa bei. 2022 tumekuta mbolea ikiwa shilingi 7,000 mfuko moja. Tukaweka pesa tukapunguza ikakuwa 2,500. Wakulima wengi wakamudu ile mbolea, wakaweka bidii, Mungu naye akatupatia mvua, serikali ikapunguza bei ya mbolea, mkulima akaweka bidii shambani, Mungu akaleta mvua. Hiyo ndio imesababisha bei ya unga at least kuanza kushuka. Na tutaendelea na hiyo program ya subsidized fertilizer ili tuwe na chakula ya kutosha, tutoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya, kila mwananchi apate chakula ya kutosha. Tuendelee tusiendelee? Jambo la tatu tukasema pia watu wa bottom up. Sisi tunaamini bottom up. Mambo madogo huku mashinani, lakini hayo ndio yatasaidia uchumi kupanuka. Na mnajua kwamba wakati William Ruto amechaguliwa rais 2022, Kenya kwa ukubwa wa uchumi wa Kenya ilikuwa namba 8 katika bara la Afrika. Mwezi uliopita shirika la fedha duniani IMF limesema kati ya 2022 na sasa uchumi wa Kenya umeimarika kiasi kidogo. Ile nafasi tulikuwa nayo namba 8 barani Afrika kwa ukubwa wa uchumi, sasa tuko namba 6. Tumepita nchi ya Ethiopia na nchi ya Angola ambazo zilikuwa mbele yetu. So jambo la tatu tumesema basi ili uchumi uendelee kukua, watu wengi mashinani kama sio wakulima ni wanabiashara wadogo wadogo. Mwingine ako na kinyozi, mwingine ako na salon, mwingine ako na duka kidogo, mwingine ni mama mboga, mwingine ni hoka. Sio ndio kazi wananchi wanafanya huku mashinani huku? Tukasema kazi kama hizo, kwanza kabisa tukasema wale ambao ni wafanyabiashara tuwajengee masoko. Ndio unaona tuko na program kubwa ya kujenga masoko 400 katika taifa letu la Kenya, zikiwemo soko 13 hapa Makueni. Kila sehemu hii Makueni, kutoka wote Mtito Andei kwenda everywhere mpaka hapa Kasikeu, tunajenga masoko. Na wacha nitangaze hapa tu Kilome peke yake tuko na masoko, tuko na Kasikeu Market ambayo itagharimu milioni 55, na tumeambia Regina na wale wengine watafute sehemu zingine ambazo tungetaka kujenga masoko hapa Kilome. Hapa Makueni tuko na masoko mengine kule Wote, kule Makindu, Kikima, Mtito Andei, Kilala, Mkuyuni, Mbooni, kila mahali iko masoko. Kwa nini? Ndio hao wanabiashara wadogo wadogo, mama mboga, wachuuzi, waache kuuzia bidhaa zao huko barabarani, wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua na vumbi. Wawe na mahali pazuri pa kuuzia bidhaa zao.
Hiyo masoko itasaidia sana. Kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa, iko na mahali pa kuhifadhi nyanya na sukuma wiki ile imebaki ndio isioze, inaitwa cold room, iuzwe leo na kesho na kesho kutwa mpaka siku ile stock itaisha. Na kwa akina mama ambao wako na watoto wadogo, kila soko ikiwemo ile tunajenga hapa Kasikeu iko na chumba maalum ambapo watoto wadogo wote watawekwa, wacheze, watunzwe. Mtoto akisikia njaa na mama ako pale sokoni, mama aingie kwa mother's room, anyonyeshe mtoto, arudi aendelee na biashara yake. Wamama hoye! Wamama hoye! Si mtoto ni baraka jameni? Si mtoto ni baraka jameni? Mbona ni akina mama peke yao wanasema mtoto ni baraka? Nyinyi wanaume hao watoto? Kwani kuna mama anapata mtoto peke yake? Mtoto ni baraka, si baraka? So tumesema bottom up, tujenge masoko ndio kama mama ako na mtoto mdogo hawe na anaendelea na biashara yake, na hapo kuna room ya watoto wadogo na wamama ambao wako na watoto wadogo, wanaenda wananyoshea watoto, wananyonyesha watoto pale, wanarudi wanaendelea na biashara yao. Ndio kazi isisimame. Si namna hiyo? Na wawache kunyonyeshea watoto huku wakiangaliwa na vijana vijana. Hiyo sio adabu. Si ni kweli jameni? Wamama hoye! Kwa vijana wetu, vijana hoye! Vijana hoye! Ile masoko yote tunajenga, gorofa ya juu, hata hii ya Kasikeu, we are using one design. Chini mahali pa kuuzia bidhaa, cold room ya kuweka nyanya na mboga isioze, mother's room ambaye ni ya watoto, kunyonyesha watoto, na boardroom. Kule juu tunaweka kompyuta kule juu za serikali, kompyuta ya bure, mtandao ya bure. Vijana wale wanaelewa mtandao. In a few months, na mimi siongei mambo ya sijui mwaka gani, in the next 6 months the market here in Kasikeu will be ready. Mimi nitakuja kufungua mimi mwenyewe. Mimi ndio nitakuja kufungua hiyo soko. Mumesikia nyinyi? Si imeanza tayari? Si iko 30%? It's about 30%. Mimi mwenyewe ndio nakuja kufungua hiyo soko. Gorofa ya juu, serikali itaweka kompyuta 100 za bure, mtandao wa bure. Vijana waende pale mtandaoni wafanye e-commerce ama biashara ya kisasa ya mtandao, watafute wateja pale. Na pia kuna kazi mtandaoni ambazo vijana wengi wangetaka kuzifanya, lakini hawawezi kuzifanya kwa sababu hawana kompyuta, hawana pesa ya kununua kompyuta, hawana pesa ya kujiwekea mtandao. Serikali itaweka kompyuta na mtandao wa bure, vijana watumie hiyo hub kujitafutia riziki, badala ya vijana wetu wengi kukaa kule madukani wakinyanyaswa na watu wa siasa na kutafutiwa shilingi 100 ati kupigia kelele mpinzani wake wa kisiasa. Hiyo ni aibu kubwa, and that's why the government is determined to create all manner of jobs for young people, to keep them busy so that they can earn a living, and we can now ask them to be patriotic in a country where they are able to earn a living. Vijana hoi! Vijana hoi! Jambo la nne ama la tano ni ajira. Vijana wengi hawana ajira. Na hii kitu sio ati imeanza jana. Serikali nyingi zimekuja, inapita, na bado tuko na vijana wengi hawana matumaini. Wako na masomo, hawana pa kwenda. And therefore, vile tunafanya kama hii serikali ni kutafuta nafasi za ajira kila mahali tunapopata nafasi ya ajira, iwe ni ajira ya muda, iwe ni ajira ya siku, ya wiki, ya mwezi, ya mwaka. Afadhali huwa unafanya kazi ya muda kidogo ukingojea ile kazi ya permanent ambayo inakuja, badala ya kukaa mtaani ama kujiingiza kwa madawa ya kulevya na pombe haramu. Kweli si kweli? Ndio tumesema Ile program ilikuwa imesimamishwa kwa sababu ya kukosa kazi, kwa kukosa pesa. Zamani ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana, ikakuja baadaye ikaitwa Kazi Mtaani. Nimesikia Mheshimiwa Regina Ndambuki hapa ameomba hiyo kazi, ati hiyo kazi ya mtaani irudi. Rais ameamrisha hiyo Kazi Mtaani ambayo sasa tunaita Climate Works. Tulikuwa tumeanza pilot program kujaribu pale Nairobi. Imeajiri vijana zaidi ya 20,000 Nairobi, kusafisha mto, kupanda miti, kusafisha town. Hiyo kazi ya Climate Works, Rais amesema siku ya Madaraka akiwa kule Homa Bay, hiyo kazi tuianzishe katika kaunti zote 47. Sasa hivi kwa mtandao, vijana wote mnaulizwa mwende muapply. The applications are online. The portal will be closed on 15th of June, which is on Sunday. Na kutoka hapo tutaanza kuajiri vijana katika kila kaunti, ikiwemo kaunti ya Makueni. And all over the country, Climate Works is going to employ an additional 110,000 for a start, even as we expand it into the future. Vijana hoi. Vile vile tukasema sio vijana wote wataenda pale. Wengine wamesoma ni walimu. Mnajua ya kwamba hii serikali imeshaajiri community health promoters 110,000. 110 community health promoters ndio hao hapa. Hii hao ndio wanasaidia kutupima magonjwa huko nyumbani, ndio ugonjwa usizidi sana, na kukuadvise vile unaweza ishi vizuri bila kupata magonjwa ambayo yatakuletea hasara huko mbele. Walimu, hakuna serikali ingine imeajiri walimu wengi kuliko hii serikali katika miaka miwili ambayo imepita. Wale wasomi watakuambia hapo nyuma tulikuwa tunaajiri walimu 5,000, 4,000 kwa mwaka. Katika miaka miwili ambayo imepita, 2022 mpaka saa hii, tumeajiri walimu 76,000, 76,000 teachers. Na bado mwezi wa Disemba tutaajiri wengine 24,000, ifike 100,000. Na kwa sababu tulisema tupunguze idadi ya watoto wetu ambao wamesoma lakini hawapati kazi. We had a target of employing 116,000 teachers by 2027. Already we've done 76. In December, we'll add another 24,000. Nothing will prevent us from meeting the target and surpassing it. So hii serikali itakuwa imeajiri zaidi ya thuluthi moja ya walimu wote wa Kenya, because there are about 300,000 teachers in the whole country. If this government in 3 years will have employed 100,000 teachers, that is almost 30% of all the teachers of Kenya. Ni kazi si kazi jameni? Vile vile hao ni walimu wamesoma. Polisi tutaajiri 10,000 sijui next month, I think end of next month. Tuko sasa na hiyo Climate Works ya hao vijana 110,000. Tuko na community health promoters 110,000. Vile vile digital jobs, kazi mtandaoni. Hizo markets tunajenga kompyuta za bure ni za kupatia vijana kazi mtandaoni. We will build an ICT hub in every market, and we will build another ICT hub in every TVET and every TTI and every university. Na tutajenga vile vile every ward in Kenya lazima iwe na mahabara ya kompyuta ili vijana wetu wapate kazi mtandaoni, wawache kutumiwa vibaya na watu ya siasa. Tuendelee tusiendelee jameni? Sio ndio kazi ya serikali jameni? Jambo la sita, tumesema ya kwamba, na kabla sienda jambo la sita, hapo kwa kazi kuna wengine tumesema tuwatafutie kazi nje ya Kenya, tunaita kazi majuu. Hawa vijana wadogo wadogo hawa, wasichana, wanaume, kama unapata kazi Dubai ama Ujerumani ama popote pale, wewe enda ng'ambo, kazi ni kazi.
Enda pale, pata kazi, usibague kazi, tuma pesa nyumbani, jengea wazazi, jijengee, usave. Baada ya miaka 5 6 urudi nyumbani, umesave pesa ya kutosha, tuendelee kujenga taifa letu la Kenya. So tuko na program ya kazi majuu, tuko na program ya kazi mtandaoni, tuko na kazi ya kazi kwa ground, program yetu ya kujenga manyumba ya nafuu, affordable housing program. Hiyo affordable housing program iko na faida tatu, na tuko na affordable housing hata hapa Makueni. Hii affordable housing number 1 inapatia Wakenya wengi nyumba za bei nafuu ambao hawangewezi kujimudu. Jambo la pili, hii affordable housing and market construction program inatusaidia kufufua sekta ya ujenzi ambayo ilikuwa imesambaratika. Wale wanauza mchanga, wale wanauza mawe ya kujenga, wale wanauza kokoto, wale wanauza misumari, wale wako na hardware, wale wanauza mabati, wapate market ya kutosha ndio waajiri hata vijana zaidi. And at the moment, the affordable housing program inaajiri vijana 250,000 as we speak. 250,000 young people are employed in the affordable housing and market construction program across Kenya. Vijana ambao hawangekuwa na kazi. Iko kazi ya mkono pale, iko kazi ya fundi, iko kazi ya stima, iko kazi ya mbao, ya seremala, iko ya electrician, iko ya plumber, iko ya structural engineer, iko ya quantity surveyor, iko ya architect, na watu wengi wako hapo katika ile mjengo, kutoka engineer mpaka mtu ya mkono. Na kila jioni mtu anaenda nyumbani na kitu kwa familia yake. Tuendelee na mpango ya affordable housing na market construction, ndio tuinue sekta ya ujenzi na tuongeze nafasi ya kazi. Kwa hivyo that is our program. Number 6, tumesema mambo ya afya. Tumesema NHIF haikuwa inakubali wewe kujisajili kuwa na kadi ya bima ya afya kama hauna kazi, haujaandikwa ama hauna biashara ambayo inakupatia pesa kila siku. Lakini tumesema ya kwamba afya ni haki ya kila mwananchi, kwa sababu mtu yeyote anaweza kuwa mgonjwa. Unaweza kuwa mgonjwa kama uko na kazi ama hauna kazi. Kweli si kweli jameni? Ndio umeona sasa tumesema kila mtu, kama uko na kazi, hauna kazi, kama uko na biashara, hauna biashara, lazima uwe na kadi bima ya afya. Hiyo NHIF ilikuwa imesajili Wakenya milioni 8 peke yao, lakini leo kupitia SHA, hii Universal Health Coverage ama Taifa Care, sasa tumefikisha kufikia leo Wakenya milioni 23.6. 23.6 million Kenyans are already having a medical card. Na tunataka ifike 30 million, 40 million, 50 million. Kila Mkenya hawe na kazi, asiwe na kazi, awe na biashara, asiwe na biashara, hawe na kadi ambaye itakupunguzia gharama ya matibabu. Nyinyi mtajisajili kwa SHA? Wangapi watajisajili? Wangapi ama mmeshajisajili already? Kwa hivyo hiyo maneno ya afya ni yako binafsi, ndio ujisaidie. Alafu kwa manifesto yetu, jambo la saba, tumesema stima. Tulikuwa tumeandika hivi kwa manifesto ya Kenya Kwanza ya UDA. Stima sio starehe tu ya matajiri, stima ni haki ya kila mwananchi. Stima sio starehe ya matajiri peke yao, ni haki ya kila mwananchi. Ndio umeona mambo ya stima, tumetoa pesa kila constituency Kenya saa hii tunawekea watu stima manyumbani. Hapa Makueni ile program zinaendelea sasa katika constituency zote za Makueni ni programs ya shilingi bilioni 2, 2 billion shillings across Makueni County. Na hapa Kilome 242 million projects Are being undertaken at the moment. Tungetaka kuongeza hii Makueni familia 20,000, sorry, 18,000 mpya, 18,000 households in Makueni County worth 2 billion shillings will get connected with power before the end of the year. Na vile vile hapa Kilome, kati ya hiyo pesa nimetaja Makueni, Kilome iko na 242 million ili tuongeze familia zingine 2400 ambazo hazina stima ziwe zimepata stima by December. Na mimi nimeangalia hiyo pesa ya Kilome haitoshi. Nataka nikuulize, mungetaka tuende tuongezee hiyo pesa ya stima ya Kilome? Munatuma kana ka Viki akuja anitafute, atafutane na hao wajumbe wengine kutoka Ukambani, tuende kwa rais tumwambie aongeze hiyo pesa itoke 242 million ifike 400 500 million. Wangapi wanatuma sisi? Huyu Regina akuja anitafute, alafu tukatafute Rais Ruto amultiply hiyo pesa. Hiyo kazi itafanyika. That's why we came here. Mimi niliangalia nikaona hiyo pesa inataka iongezwe kidogo, kwa sababu nyinyi ni watu ya bidii na mnahitaji stima kwa manyumba yenu. Barabara zetu zilikuwa zimekwama, nikienda towards kumalizia, barabara zetu zilikuwa zimeanza kukwama, lakini sasa kwa sababu uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kupata nafuu kidogo, hata kama bado, sasa tuko na pesa ya kujenga barabara. Vile mheshimiwa amesema, wakati Rais Ruto alikuwa deputy president, alikuja hapa akawapatia barabara ya Sultan Wautu Kikoko, Sultan Kasikeu Wautu Kia, hiyo inaenda mpaka Kikoko, sio kama imekamilika, eh? Bado imebaki kidogo, so tukamilishe hiyo. Ile kazi rais alianza akiwa deputy, mimi na yeye tukamilishe. Wangapi wanasema tukamilishe hiyo barabara? Iko ingine ya Kasikeu Musani Kayata Kilome, tutengeneze hiyo barabara, tutengeneze hiyo barabara. Wangapi wanasema tutengeneze hiyo barabara? Very good, very good. Alafu kuna ingine pia, mimi nakumbuka tulikuja na Rais Ruto, tulikuja na Rais Ruto pale Mavivye. Kuna mahali inaitwa Mavivye hapa hapa kwa kina Regina hapa. So iko barabara hapo, Regina ametusukuma sana tutengeneze. Nataka niulize kama mnakubaliana na yeye ama yeye ndio anasukuma peke yake. Iko barabara inaitwa Kautandini Mavivye, inaenda mpaka Kimakio. Inaenda mpaka wapi? Kimakio. Ikifika hapo kuna ingine inaenda Mutiloni na ingine inaenda Changala. Tujenge hiyo barabara, tujenge hiyo barabara, tukasukume hiyo barabara tukiwa na Regina. Wacha nione wale wanasema tukasukume hiyo barabara. Yeah. Yes. Ndio unaona watu wengi hawaelewi tunafanya nini. Wanafikiri tunazurura tu hivi kupiga siasa. Kwani iko kampeni saa hii? Kuna uchaguzi saa hii? We are very committed to make sure ahadi zote za serikali zimefanyiwa wananchi. Kuna watu hapa walikuwa wanauzia watu wengine uoga. Hati anakuja hapa mtu mkubwa anaanza kuambia nyinyi hamkupigia Ruto kura. Oh, mlipiga kura kidogo, ati sijui nini, hakuna kitu mtaona. Mimi nataka niwaambie vile Rais Ruto amenituma niwaambie leo. Watu ya Kilome, watu ya Kilome, Mbaito, Rais Ruto amesema hivi, amesema kwanza kabisa anajua mlimpatia kura wengine wenu, na wale walimpigia kura hapa Kilome na Makueni, anasema asante, na anasema atawaangusha, atajaribu vilivyo pamoja na serikali yake tukimsaidia kuhakikisha kwamba amewafanyia maendeleo.
Lakini vile vile kuna wengine labda walipigia mtu mwingine siku ile. Rais Ruto amenituma niwaambie hivi, kwa wale walipigia mtu mwingine, hakuna makosa, ni haki ya mwananchi kupiga kura kwa ule mtu anataka. Mnasikia? Na amesema wale hawakumpigia siku ile ingine ndio watampigia siku ile ingine hapa. Wale walimpigia watampigia tena. Wale hawakumpigia siku ile, si mtampigia kesho? Hii barabara ikijengwa si mtampigia? Hii stima ikiwekwa mtampigia? Hii soko ikiwekwa mtampigia? Wangapi wanasema watasimama na rais? So nobody should come here and tell you. Mtu asikuja hapa ati hukupiga kura, sijui. Kura ni haki yako. Lakini yule amechaguliwa anakuwa kiongozi wa kila mtu. Anakuwa kiongozi wa waliompigia kura na wasiompigia kura, kwa sababu rais ni mmoja, kiongozi ni mmoja. Sijui kama tunaelewana jameni. Ama mnataka watu ya ubaguzi hapa? Mnataka watu ya shares hapa? Unataka watu ya kukuja kuambia nyinyi kura yenu ni kidogo hapa? Hapana, hapana, hapana. Kwa hivyo mimi naenda kusukuma hiyo mambo, na mimi kazi nimepewa ya kusaidia rais kazi. Muniangalie vizuri. Hiyo kazi mimi nitaifanya na bidii ya mchwa. Hiyo kazi nitaipeleka mbele na bidii ya mchwa. Mimi silali kwa sababu Wakenya wengi wangetaka kuwa na nafasi ya uongozi lakini hawana. Mimi Mungu amenijalia nifanye bidii, ndio siku nitatoka kwa kiti, at least watu wa Ukambani na Kilome waseme, wewe Kindiki ukiwa deputy president tulipata hii kitu kutoka kwako. Sijui kama tunaelewana. Niendelee na bidii ya kusaidia rais kusukuma barabara za Kilome, kusukuma mambo ya maendeleo Makueni. Niendelee nisiendelee? Ama mnataka niende kupigana na rais kama wengine hapo walikuwa wanapigana na rais hapo? Hiyo ni kazi ya deputy president. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie hiyo biashara, hiyo kazi nitaifanya kwa bidii na nitaipeleka mbio kama gari ya miraa. Sijui kama tunasikizana jameni. Naona jua imekuwa kali, tunaenda kumalizia. Na mimi nataka niseme leo ndio budget inasomwa. Niwahakikishie watu ya Kilome, tumesema ya kwamba hatutafanya mabadiliko yoyote kati ya vile mambo ilikuwa last year na sasa hivi. Hakutakuwa na nyongeza mpya za ushuru mpya at all. There will be no new taxes this year. Kitu ya pili tumesema katika hiyo budget inasomwa, wale ambao hawalipi ushuru, matajiri ambao wanakwepa kulipa ushuru mpaka pesa ya taifa haitoshi, tutavurutana na hao walipe sehemu yao ya ushuru, ndio tuwe na pesa ya kutosha ya kuwajengea masoko na barabara na kuwawekea stima. Vile vile jambo ya tatu tumesema wale ambao wamepewa kazi ya kutumia pesa ya serikali, wewe umeambiwa usimamie pesa ya serikali, hiyo pesa sio yako ya kuiba. Kwa hivyo wezi wa pesa ya umma vile vile tutakabiliana nao, kwa sababu wale ndio wanaiba pesa ambayo ni ya stima. Stima haitoshi, barabara haitoshi, madawa haitoshi. So tukifanya hiyo mambo mawili, kwanza wale ambao wanapaswa kulipa kodi walipe wote. Ya pili, ile pesa ambayo imepatikana itumiwe kwa njia nzuri. Kenya tuko na rasilimali ya kutosha ya kuendesha taifa letu la Kenya hata bila kukopa madeni kutoka nje. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Kwa hivyo mimi nawasihi wenzangu tuishi kwa amani, tupendane. Mimi ni jirani yenu. Mimi am one of you. Wacha kuna watu wanajipendekeza hapo nini nini. Na jana ndio walikuwa wanatukana nyinyi. Wanawaambia sijui kura yenu kidogo, sijui nini, sijui mambo mengi. Jana tu hata haijafika siku mbili. Sasa amegeuka kama kinyonga, saa hii ndiye anasifu nyinyi. Mimi Nimeongea hapa 1 hour. Wewe umesikia nikitusi viongozi wenu? Umesikia nikiwatusi ama nikitusi Wakenya wengine? Hebu niangalieni vizuri. Mimi mkiniangalia hivi, hata bila kuwaambia, mimi na ule mtu mwingine, ni nani rafiki ya Kalonzo hapo? Nani anakaa kama rafiki ya Kalonzo? Nani anaheshimu Kalonzo hapo? Eh? Unajua watu wengine siku hizi anajifanya ati na marafiki wa Kalonzo. Na unajua Kalonzo ni ndugu yangu. Na niko na heshima kubwa na Kalonzo. Hakuna hata siku moja utasikia mimi napiga Kalonzo Musyoka. Lakini kuna watu wanataka kumtumia vibaya, kumuingiza kwa matope, aanze kufanya siasa ambaye sio type yake. So mimi huyo ndugu yetu Kalonzo ni rafiki yangu ya dhati. He's my elder brother. Mimi namheshimu miaka mingi. Na siku ile atakuja hapa nitamuuliza maswali. Kuna nimemsaidia huko mbele hata kama alizama. Nilimsaidia siku nyingine hapo lakini alizama. Lakini sawa, kupata ni sawa, kukosa pia ni sawa, kwa sababu uongozi ni mashindano. Mwenye anapata anaongoza na anashukuru Mungu na anaweka watu pamoja. Mwenye anakosa anangojea siku ingine labda Mungu atamsaidia. Ama namna gani? Si ndivyo jameni? Huyu Kalonzo mimi nimekuwa mwalimu wa mtoto yake, ule kijana yake mkubwa. Na nikamfundisha vizuri, nikamtengeneza namna hii namna hii namna hii. Akamaliza, nikamtafutia shule Australia, kaenda akaongeza, akarudi. Sasa ni mtu mzima. Eh? Yeah. So watu wanaregarega hapa, muziharibu huyu former vice president wetu. Hiyo ni mtu muungwana wa heshima. Msimuchochee aanze kufanya mambo ambaye sio type yake. Mambo ya ukabila, mambo ya vita, mambo ya matusi. Si siasa ni kujitetea tu, lazima utusi mtu jameni. So niende nitafute ndugu yangu ama mnaonaje? Niende nimtafute namna hii namna hii namna hii. Nimtafute namna hii namna hii. Tupangane, tupangane. Wangapi wanasema nitafute Steve? Mimi naenda niko mukone asimo oyo. Ama namna gani jameni? Si siasa ni kupembelezana, sio kisirani. Kuna watu hapa wamekasirika, wako na kisirani. Mtu kiburi, kisirani, hasira inatoka hapa mpaka South Africa. Unakasirikia nani? Yeah, so please twende tu pole pole namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii. Mambo ya kesho ni Mungu anajua. Hakuna mtu anajua mambo ya kesho. Ama namna gani jameni? Mnakubaliana na mimi? Niendelee kutembea hapa Makueni? Niendelee kutembea huku Ukambani? Wacha nione wale anasema niendelee kutembea hapa. Bas, kwa hivyo mimi nataka kuachia hapo. Wakati ninakuja hapa, mimi nimekuja kusimama na nyinyi kwa sababu I am your leader, you're part of our country, and we must stand with small scale traders from across Kenya. Kesho utanisikia Kisii huko, saa ingine utanisikia Lodwar, saa ingine Mombasa. Sio mtu anazurura tu kwake hapo na alafu nataka kuongoza Kenya. Itakuwaje? Is that possible? Kwa hivyo mimi wakati nakuja hapa nilipigia mdosi yangu simu, Rais William Ruto, akaniambia kwanza niwasalamie. Mnapokea salamu ya rais? Mnapokea salamu ya Rais Ruto? Wacha nione wale wamesalamika. Very good. Ya pili akaniambia next month ako hapa Makueni. Akuje Kilome. Akuje Kilome. Akuje Kilome. Hii Julai hii. Wangapi wanasema rais amekaribishwa hapa? Na wakati anakuja, mimi nikuje na yeye ama nibaki Nairobi? Mimi nikuje na yeye? Wacha nione wale anasema deputy president pia akuje. Mundu wa musie, mundu wa musie, mundu wa musie, mundu wa musie, mundu wa musie. So Tutarudi hapa Mungu akitujalia, ili mambo hiyo ya maendeleo tuharakishe, watu wapate nafuu, wapate masoko, wapate stima, wapate barabara, tuharakishe mpaka Kenya yetu isonge mbele. Mimi nataka niombe kwa heshima tuweke umoja wa taifa, tusiwe watu wa kutengana kwa misingi ya dini ama misingi ya kikabila. Hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Tuwe na taifa moja. Mtu asikuje kukuchochea wewe hapa ati sisi Akamba, oh Mbaito, sisi, alafu anakutenganisha na wale wengine. Ajue mtu ambaye anakuambia hivyo, ajue Wakamba wengi hawaishi hata Ukambani huku. Si wako Mombasa huko Changamwe? Si wengine wako Taita Taveta? Wengine wako Lamu, wengine wako Hola, wengine wako Garissa, wako kila mahali. So hatutaki ati Kenya ya ukabila, kwa sababu watu wengi ambao asili yao ni hapa Ukambani wanaishi huko, na huko walikokwenda, mahali walipata familia, mahali walipata riziki, huko ndio kwao. Ni kwao, si kwao? Si waishi kwa umoja huko na amani na majirani wao. Kwa hivyo tuweke umoja, na mimi that's what I stand for and that's what President Ruto stands for. Na nimeona saa ingine tunapata matatizo ya kitaifa, tafadhali tuvumiliane. Na kuna taifa ambalo hakuwangi na mambo ambayo yanatokea. Unajua kwamba tumepoteza, kuna mtoto ameuawa na polisi ama amekufa katika mikono ya polisi. Tunataka tujue ni nani ameua huyo kijana, na mwenye ameua huyo kijana awe nani, awe na mamlaka gani, hawe hana mamlaka ama ako na mamlaka, lazima mkondo ya sheria ufuatiliwe. Ama namna gani jameni? Kwa sababu kama mtu amekosa, amefanya makosa, iko njia ya kumpeleka kotini akahukumiwe. Kama ametusi kiongozi ama ametusi mtu, unaweka ripoti, anashikwa, anapelekwa kotini, anahukumiwa. Hii maneno ya kuchukua maisha kiholela, we cannot allow our country to degenerate into the level of taking lives of innocent people. Na sana sana wanaoumia ni watu wadogo ambao hawana mamlaka. Si ni kweli? Kwa hivyo mimi sitaki kuingilia kwa sababu uchunguzi bado unaendelea, lakini mwenye kutenda kitendo hicho cha unyama, mwenye kutenda hicho hawe nani, lazima sheria ichukue mkondo yake ili ajibu kwa kifo cha huyo mtoto. And we should leave it at that. We should not politicize it. It's nothing political. A murderer is just a murderer, whoever it is. Yeah? And as government, we do not condone extrajudicial killing. We do not condone torturing of citizens. If somebody has committed an offense, there is a due process of law which must be followed. Ama nyinyi mnataka nchi ya kiholela? Watu wanashikwa sababu ni maskini, wanateswa, wanakufa, alafu sisi tunakimya. We cannot, we will not. And whoever did it must pay for that crime. Ama mnasemaje watu ya Kilome jameni? Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanasema mwenye kufanya hiyo kitendo lazima alipe? Basi wakati nimekuja hapa, rais akawasalamia, lakini pia akaniambia salamu yake sio ya mdomo tu. Si yeye anaitwa kusema na kutenda? Sio ya mdomo tu. Aliniambia hii mambo mnafanya hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Regina, hata yeye mkono yake ikue pale kama mmoja wenu na kama rais wetu. Ama namna gani? Mumepokea hiyo salamu ya rais? Niseme ni ngapi ama nisiseme? Kwani mnajua ni ngapi? Kwani ni 20,000 ama ni 50,000 ama ni ngapi? Imefika 100? 200? Ni mo mpaka imefika 300,000. Aongeze.
Ifike 500,000. Aongeze zaidi. Hey, kwa nini? 800,000 ni inatosha? Lazima ifike milioni. Milioni na kitu. Milioni na hey, milioni na 2,000. Sasa rais amenituma shilingi wapi? Nione salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Mumepokea msaada wa rais wa vikundi ya huku? Wacha nione salamu ya rais, salamu ya rais. Tunawacha jina atawapanga vile mtaendelea na hiyo maneno. Na mimi kama deputy president, hata mimi lazima nitoe kitu, hata mimi nichange. Kwa nini? Si nimeongea vizuri? Sasa mtu akiongea vizuri anasamehewa. Lazima nichange, hata mimi nichange. Hey, huwezi nisamea kabisa. Nikienda hivyo urafiki utaharibika. So lazima nisimame na mama mboga, nisimame na watu hapo wa bodaboda, vikundi mbalimbali hapa tusimame nayo. Sasa hata mimi nitafanya hivyo, lakini ile sababu itafanya nichange ni kwa sababu niko nyumbani. Kwani kuna mtu anaendanga nyumbani bila kitu? Kuna mtu anaenda nyumbani mzee bila kitu? Lakini mjue yangu haiwezi fika ile ya rais, yangu iko hapa chini. Ni kama 50,000 ama 100,000 ama niongeze ifike 200, 300, 400, 600, 800, 950, 970, 1 million, 1.1 million, 1.2. Hata mimi nimesindikisha rais na shilingi milioni 2. Wacha nione salamu, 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 salamu. Ni noma si noma? Ni fire si fire? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee jameni. Bas. Thank you. Thank you very much. Hao vijana ni vijana wazuri. Eh? Hao vijana ni vijana wazuri. Nitatumana kwa hao vijana. They are good young people. Kwa sababu hawa, unajua vijana wengi wako huko, unajua vijana wanashangilia wakiona wazazi wao wakipata msaada, wakiona watu ambao ni majirani yao wakipata msaada. That is how you become blessed. Sio vijana wengine wako huko wa mitandao wanatusi MCA, wanatusi mbunge, unatusi rais, these are good young people. Wapi nduru ya Gen Z yetu jameni? Bas, wacha sasa. Thank you. Thank you. Thank you. Aya, thank you very much. Asante, asante. Actually, I even forgot to say that hii housing program tunajengea hawa hostels ndio wapate accommodation kwa shule. Every TVET, every university, every technical training institute, every institute, pesa kuwajengea hao vijana hostels which are affordable, ndio wakae karibu na shule, wawache kukaa mbali kuingia kwa madawa ya kulevya na pombe haramu. Wacha sasa kwa dakika moja niite viongozi kama wawili watatu, kila kiongozi atusalamie. Akitusalamia afanye ile kitu ambayo mmesema lazima kila mtu afanye, ama namna gani? Walipe airtime, wasilipe? Walipe airtime ama waongee waende?
Wangapi wanasema walipe airtime? Wacha sasa nimuite Mheshimiwa Caleb Mule, MP for Machakos Town. Mheshimiwa wa Machakos Town. Anatosha atoshi? Ni fire si fire? Caleb Mule.